Shujaa tangu zamani, kutoka kwa Kenyatta kukuja kwa Moi, shujaa alikuwa mtu wa aina gani? Huwezi chukua mtu ambaye ako na rekodi mbaya umpeane useme yeye ni shujaa wa Kenya. Hiyo itakuwa tunapeleka inji wapi? Ule alichukua majina ya hao viongozi, hatukatai, lakini rekodi yao haistahili iwekwe kwa orodha ya wale watu ni mashujaa wa nchi. Shujaa ni mtu ambaye amepigania kitu. Shujaa ni mtu mkimbiaji. Shujaa ni mtu anacheza mpira. Shujaa ni mtu amefunja rekodi fulani. Lakini huwezi kuchukua mtu ametoka seli, hata hatujui koti ilimwachilia namna gani, eh? Alafu mnamweka kwa orodha ya wale watu wanasema shujaa. Hatutaki tupeleke nchi kwa ati kwa ajili ya urafiki. No, urafiki yuko kwa mambo ya kupeana uongozi kwa wale watu wako na walakini.
Wanasema siku ya tarehe 20 ni siku ya mashujaa, wale watu ambao walipigania uhuru. Kama mtu kama mzee Raila Odinga tunajua alipigania devolution akaleta makaunti, tunajivunia. Tunafurahia sana. Lakini sasa ile kitu ya kushangaza kwa Wakenya, saa hii tuko na ati Mheshimiwa Didmus, mbunge wa Kimilili. Jamani wa Kenya, CDF amanage CDF inamanajiwa Nairobi, ameshindwa. Mheshimiwa Didmus, tuko na family kutoka Navakholo hapa wakati wa election. Hii family inalilia haki, inalilia haki mpaka saa hizi hiyo family haijapata haki. Mtoto wao aliuawa kiunyama wakati election, hawajapata haki. Tunasikia Wakenya mnatoka kwa gazeti ya kwamba Mheshimiwa Didmus ni shujaa. Mheshimiwa Kabondi, ukienda Mount Elgon hata barabara haipitiki. CDF ya Mount Elgon haibenefit watu ya Mount Elgon. Watu wa Mount Elgon wako na kilio. Hapa Bungoma Kabondi, nyinyi mnajua mambo ambayo Kabondi alifanya. Ni ushujaa gani? Ni kupigana wakati ya Matakwei ndio ushujaa ya Kabondi ama ni nini? Mheshimiwa Waluke wakisema ya kwamba ni shujaa. Ni shujaa wa kupigania serikali ama ni shujaa amepewa ushujaa kwa sababu ni chama ni wa caucus? Kama ni chama ni wa caucus, hiyo ni sawa. Na kama amepewa ushujaa pia Mheshimiwa Waluke tunaweza kubali kwa sababu anaweza kuwa anapewa ushujaa kwa sababu ni mbunge wa kwanza, ni shujaa. Ni mbunge ambaye alienda akafungwa miaka 67. So yeye ni shujaa, hiyo tunaweza kubali. Lakini ya Didmus hatuwezi kubali jamani, Wakenya tusijesewe. Wakati tunaambiwa wahesabu mashujaa, wahesabu wale watu ambao wamepigania inji, wameletea inji nini.